Anaitwa ni msaidizi mwingine. Sikiliza, sio tu msaidizi, ila ni msaidizi mwingine. Maana kwamba kuna msaidizi wa kwanza, lakini pia kuna msaidizi wa pili. Sasa msaidizi wa kwanza ni nani? Biblia inatufunulia kwamba tuliposhindwa katika maisha ya dhambi, Yesu Kristo ndiye aliyekuwa msaidizi wetu, aliyetusaidia, na ndiyo maana alituokoa. Na baada ya kumaliza kutuokoa, anakuja mwingine ambaye ni Roho Mtakatifu. Sasa hapa ndipo ambapo watu wengi wameshindwa kuelewa. Yesu alisema nitawatumia msaidizi mwingine. Neno hilo mwingine kwa Kiyunani ni neno alos. Neno alos linamaanisha ni nafsi nyingine ya kiungu iliyo sawa na Yesu. Kwa hiyo Yesu anaposema nitawatumia msaidizi mwingine, alikuwa anamaanisha yule Roho Mtakatifu ambaye ana asili sawa na yeye. Na ukisoma Biblia imeeleza kwa bayana, wanasema wako watatu washuhudiao duniani: Roho na maji na damu. Ni nafsi mbili ambazo zilishuka hapa duniani, kwa maana ya Roho Mtakatifu pamoja na Yesu Kristo. Ukisikia damu na maji inawakilisha Yesu Kristo. Kwa hiyo yote haya yanafunua kwamba Roho Mtakatifu ni msaidizi mwingine baada ya Yesu Kristo. Anaendeleza kile ambacho Yesu alikuja kukifanya au alianza kukifanya hapa duniani.